Innocent Bashengwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wako. Mwongozo Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wako kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kuhusu utaratibu kwa kanuni ya 40.
Mheshimiwa Gekul, nawasihi sana waheshimiwa wabunge, nimefafanua kwanza uamuzi wa kamati ya uongozi nimeusoma kama ulivyo. Nimefafanua baada ya ombi la mwongozo la Mheshimiwa Tundu Lissu, na hatua inayofuata sasa ni kwenda mbele, mjadala huu uendelee. Na kama yapo makando kando ambayo yamejificha kupitia uamuzi, mimi ndio naongoza shughuli hizi. Mimi sio lazima hoja hiyo au maombi ya mwongozi yatolewe sasa hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Bashengwa, hebu subiri kidogo tu. Nisikie mwongozo wako. Na ni moja tu, sitaki mtu mwingine. Ni moja tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilihitaji mwongozo wako kupitia utaratibu wa kanuni ya 49 ambao ni kauli za mawaziri. Naomba tu nisome 49(2). Nasema hivi: kauli za aina hiyo zinaweza kutolewa kwa idhini ya Spika katika wakati unaofaa kufuatana na mpangilio wa shughuli za bunge na zitahusu jambo mahususi halisi na zisizozua mjadala, na muda wa kusema utakuwa ni dakika zisizozidi 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli ya waziri aliyotoa asubuhi imezua mjadala. Kanuni yetu inasema kwamba hizi kauli zao zisizue mjadala, na ndio maana tunahitaji kwa kanuni hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji utupe mwongozo. Kama kauli ya waziri imezua mjadala, ni kwa nini unakataa shughuli za bunge zisiahirishwe, tujadili kauli hiyo ambayo imezua mjadala, wakati kanuni imerestrict kwamba isizue mjadala? Naomba mwongozo wako.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawasihi sana tuendelee kuheshimu kiti. Kuhusiana na mwongozo uliouomba, najibu kama ifuatavyo. Wakati namjibu Mheshimiwa Zitto kupitia kanuni ya 69 fasili ya pili, nilisema kama yeye anaona kwamba kanuni ya 49 imekiuka fasili ya pili ya kanuni ya 49, kwamba imeibua mjadala ambao kanuni haziruhusu, ndio msingi huo wa yeye anaweza akaleta rasmi humu. Ndio ulikuwa uamuzi wa kiti, na nikasema ili tuheshimu kanuni hizi, kanuni ya 52(2) ambayo hoja hii ilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana na mjadala ukaanza, huwezi tu ukaisitisha kwa namna hiyo.
Na ndio mimi nawasihi sana waheshimiwa wabunge tuheshimu kanuni hizi na taratibu. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, nawasihi sana tuendelee na mjadala.
Mwongozo wa mwenyekiti. Mwenyekiti, mwongozo wako.
Keti tu Mheshimiwa Heche. Nitakubali ya kwako lakini nafunga. Waheshimiwa, hatuwezi kutumia mambo ya mwongozo kudelay shughuli za bunge, shughuli za wananchi. Haiwezekani. Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, omba mwongozo na ndio nafunga.
Mwenyekiti, nakushukuru. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 18, ukisoma sehemu D ya katiba yetu inasema kila mtu, kwa maana ya kila mwananchi, anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Mwenyekiti, mimi nafikiri tuko hapa kujadili masuala muhimu kwa jamii yetu na tuko hapa kujadili masuala yanayohusu maisha ya wananchi wetu. Sasa hii ni katiba. Sisi tutakuwa watu wa ajabu kukubali kukaa humu ndani kuvunja katiba, kuzuia wananchi kupata taarifa inayohusu bunge lao na inayohusu maisha yao. Sasa mwenyekiti, mimi naomba mwongozo wako kama ni sahihi sisi kukaa humu kujadili mambo yanayovunja katiba, kwa sababu hoja hapa ni sisi kwenda live kwa televisheni ya taifa ambayo inalipa kodi zetu na hakuna kitu chochote kinachoongezeka, watumishi wanalipwa na mshahara wa serikali. Sasa tujui hizo gharama anazosema Nape zinatoka wapi? Naomba mwongozo wako mwenyekiti.
Mbunge mwingine?
Simameni basi. Simameni.
Ni mwongozo tu wote au mnataka mwongozo?
Simameni muombe mwongozo.
Unafanana na hila aliyosema Mheshimiwa Heche.
Simameni muombe mwongozo. Simameni muombe mwongozo. Simameni muombe mwongozo.
Waheshimiwa wabunge, mimi naona sasa tunataka kutumia utaratibu wa kuchelewesha shughuli za bunge.
Mwongozo, mwongozo. Tunataka mwongozo. Mwongozo. Mwongozo.
Na nimeshasimama.
Mwongozo.
Nimeshasimama. Nimeshasimama na wasihi mketi. Na wasihi mketi, nimesimama.
Tunataka mjadala Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunataka mwongozo, tujadili hii hoja.
Na wasihi mketi. Mheshimiwa Heche, umeomba mwongozo wangu. Nitumie tu kanuni ya 68 fasili ya 4 ambayo inanipa madaraka ya kukujibu mara moja au kuahirisha majibu yangu au kukujibu hapo msimamo wangu na baadaye nikatoa sababu. Kwa hiyo hoja yako ya katiba kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano inavunjwa, alichukua hilo, tutalitolea uamuzi baadaye.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Wapi?
Wameacha kupiga. Wameacha ninyi acheni.
Mimi
Kila mtu ana mwongozo wake na sheria yake.
Waheshimiwa wabunge, na haiwezekani wote hawa mkasema mnasimama kuomba mwongozo.
Yaani hatuna akili.
Waheshimiwa wabunge, na wasihi mketi,
Mheshimiwa, unapoteza muda, hawawezi kukuelewa.
na wasihi mketi.
Toa nje tu, toa nje.
Waheshimiwa wabunge,
Azam TV,
mimi nawasihi sana sasa,
kulingana na hali ilivyo hivi sasa,
kama kuna mbunge ambaye haridhiki na uamuzi,
tunasitisha matangazo haya hadi wakati mwingine.
tutumie kanuni.
Asanteni.
Nimewaonyesheni.